Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Karibu kwenye mwongozo wetu wa kiufundi wa kubadilisha motor ya Dyson V15. Kwanza, ni muhimu kuelewa dalili za motor inayohitaji kubadilishwa. Ikiwa unaona kuwa vacuum yako ina kelele nyingi, inashindwa kunyonya vumbi vizuri, au inaonyesha ishara za kujaa vumbi, ni wakati wa kufikiria kubadilisha motor. Hatua ya kwanza ni kufanya uchunguzi wa bure. Tembelea kituo cha huduma kilichothibitishwa cha Dyson au huduma nyingine za kitaalamu. Wakati wa uchunguzi huu, fundi atakagua hali ya motor na kukupatia tathmini ya gharama. Ni muhimu kupata taarifa sahihi ili uweze kupanga bajeti yako. Baada ya uchunguzi, ikiwa unahitaji kubadilisha motor, fundi atakupa chaguo za kuchukua nyumbani. Hii inamaanisha kuwa unaweza kupata sehemu na huduma bila kuhitaji kuleta Dyson yako kwenye duka. Hii ni rahisi na inakuokoa muda. Wakati wa kuamua kuhusu huduma ya kuchukua nyumbani, hakikisha umepata maelezo yote kuhusu bei. Bei ya kubadilisha motor ya Dyson V15 inaweza kutofautiana kulingana na eneo na huduma zinazotolewa. Uhakikishe unapata uelewa mzuri wa gharama kabla ya kuendelea na ukarabati. Sasa hebu tuanze mchakato wa kubadilisha motor. Kwanza, zima na uondoe chaja ya Dyson. Kisha futa sehemu za nje za vacuum, ikiwemo sufuria ya vumbi na filter. Hakikisha unafuata mwongozo wa mtengenezaji ili kuepuka kuharibu sehemu nyingine. Baada ya kuondoa sehemu hizi, utaweza kufikia motor. Kuwa mwangalifu, usijaribu kuondoa motor bila kuwa na ujuzi wa kutosha. Ikiwa unahisi kuwa hali ni ngumu, ni bora kumwita mtaalamu. Wakati wa kuchukua motor mpya, hakikisha inafanana na ile ya zamani. Pata motor ya awali kutoka kwa mtoa huduma aliyethibitishwa ili kuhakikisha ubora. Baada ya kupata motor, sasa ni wakati wa kuifunga. Fuata hatua za kufunga kwa makini kama ilivyoelekezwa kwenye mwongozo wa mtengenezaji. Mara baada ya kufunga motor mpya, weka sehemu zote za nje vizuri, hakikisha zimefungwa sawasawa. Kisha, chaji Dyson yako kwa muda wa masaa 3 ondoa 4 ili kuhakikisha inafanya kazi vizuri. Baada ya chaji, jaribu kuanzisha na angalia kama kuna mabadiliko yoyote katika utendaji wa vacuum. Kumbuka, ni muhimu kufuata maelekezo yote ya usalama wakati wa kufanya ukarabati. Ikiwa unakutana na changamoto yoyote, usisite kuwasiliana na huduma za kitaalamu. Pamoja na huduma bora, unaweza kupata Dyson yako ikifanya kazi kama mpya tena. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.